Reverend wa ACK, ye mwenyewe ndiye atatufungulia na maombi, si ndio? Na wakati tunasema roho ndio hiyo, mnasema kazi ndio hiyo, si ndio? Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asante, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumefurahi sana leo kwa ajili ya baba yetu Gavana Wamatangi amefika hapa, na ni asanti Wamatangi because ni one interest ya kutumikia wana Kenya, na tunakukaribisha hapa kwa jina la Yesu. Feel at home. Na kumbuka kwamba watoto wako pale ndani wako kompyuta, na nataka class hapo chini milioni 3. Na najua niletea kadi mkubwa. Nataka tuombe na tuamini. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twasema ni asanti kwa ajili ya adhuhuri ya leo, kwa ajili ya kuleta baba yetu Wamatangi katika kikao hiki ili aweze kuwasha usiku uwe mchana. Na tunaomba katika hii kazi ambayo wanaifanya kila pahali Kiambu, umpatie neema yako tosha, kama vile tumekuwa tukiomba kama wachungaji, ili aweze kutembea pamoja nawe, aongozwe pamoja nawe Mungu wetu, na awe na hakikisho ya watu wako, ili waweze kumshikilia katika hii kazi ya miaka ambayo umempatia kama kiongozi hapa Kiambu. Tunataka kuamini katika jina la Yesu Kristo kwamba hujamaliza na kazi pamoja na yeye, na tunataka kushukuru kwa ajili ya kazi hii anafanya. Ni asante kwa kila mmoja wetu, tupatie uwezo wako, utubariki na utuongoze na utulinde. Katika jina la mwanao Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Situpigie Reverend makofi mazuri. Asante. Tunasema roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Asante. Basi kama vile mnatabua wa gavana, hata mambo ikikaa vile mnaenda mnatabua gavana. Wacha nione wale wanatabua gavana, mikono juu ndio hiyo. Basi karibu sana gavana, pia mheshimiwa wa hii area. Tuko na municipal manager, tuko na majority leader, na pia hii area imewekwa, kuna ile matatu imeweka gavana ametuwekea hapa, tuko Witeithie. Kwa hivyo mahali tuko na 17, Muthara pia kuko na 12, Athena ukienda pale kuna 8 na Kiahuria kuna hiyo 10. Kwa hivyo tumezunguka hii area imewekwa 17, kwa hivyo tumezunguka hiyo area. Kwa hivyo nilikuwa naomba nani, hebu tufungue kidogo. Kuna hawa vijana wamechukua hii wakuja hao wawili. Wale wamechukua juu kuja. Naomba hawa wawili wasimame hapa. Simameni hapo. Wawili ni hawa tu, ni wangapi? Ndio gavana wapatie. Nyinyi mmefanya kazi mzuri. Tangu asubuhi nimeona mmechukua juu. Kwa hivyo kwa ile kazi mzuri, nimeongea mambo ya hawa vijana wamefanya, na ni watatu. Ni watatu, si ndio? Kuja, kuja ndio mpatie kitu. Karibia hapa, mmefanya kazi mzuri kutoka asubuhi. Ndio huyu Diba, Diva hawa. Endeni mpango hapo na mambo iko sawa. Kwa hivyo nataka nipatie mheshimiwa wa hii area, Mheshimiwa Muiferi. Ndio sasa tukaribishe Mheshimiwa Muiferi dakika chache, ndio sasa akimaliza, ndio sasa gavana anaingia, hao wengine all the MCAs naona wako ready na najua mambo iko sawa sawa. Na kama vile tumetangazia wakaaji wa hii area, hii mataa yote tumezunguka na gari hapa Witeithie. Kama vile tumesema hii Witeithie kuna 17, kuna Muthara 12, Athena 8, Kiahuria 10, na hapo tulienda na hii gari, na pia watu wanatambua kazi ya gavana, si ndio? Si mtatambua gavana? Kazi mzuri inaendelea. Wapi makofi ya gavana wetu? Basi karibu sana mheshimiwa.
Asante sana bwana MC. Wana Witeithie hoi! Wana Witeithie hoi! Roho ndio hiyo. Fanya hivi mkono wako. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Wamama wapo? Wamama wapo? Mwana wa kahĩ aigagĩrwo ngemi cigana? Rwa mbere. Muko chini kidogo. Twĩkĩre style kidogo. Rwa mbere. Rwa kerĩ. Rwa gatatũ. Rwa kana. Na ya mwisho.
Gavana wetu tumekukaribisha sana hapa Witeithie. Wewe jihisi kama mzaliwa wa Witeithie. Wewe tunakupenda sana. Na turauga gavana wira ni araruta kana ndararuta. Wira warie kana ndukarie. Gavana, tunakutambua sana huku kwetu Witeithie. Na tunakukaribisha sana katika huku Juja ama Witeithie yetu. Gavana wetu, wakati ulichukua hii usukani tukiwa pamoja na wewe, huku kwetu Witeithie hakukuwa na ECD hata moja. Sasa hii tunazungumzia siku ya leo tuko na ECD zaidi ya 8. Hiyo ni kazi ama si kazi? Hapa Witeithie tuko na ECD iko hapa Muslim. Hawa watu wa Witeithie walikuwa wanaenda mbali zaidi mpaka Kuraya. Saa hii kuna watoto wanasomea wapi? Hapa Muslim. Ucio nĩ wĩra kana ti wĩra? Gavana wetu Kimani Wamatangi, wakati uliingia huku hatukuwa hata hospitali hata moja. Tuko na moja iko hapa Nyashafa, na tunajua ingine utakuja kutufungulia iko hapa juu. Gavana, najua kazi umetenda. Hao watu wetu wa Witeithie walikuwa na habari zaidi kwenda mpaka Juja mpaka kule kwingine mpaka Thika, lakini saa hii najua watu wanatulia kidogo kidogo kidogo. Gavana wetu Kimani Wamatangi, Juja ilikuwa na one only polytechnic na ilikuwa kule mbali zaidi Juja Farm. As you are speaking today, Witeithie iko na polytechnic. Hiyo ni kazi ama si kazi? Roho ndio hiyo. Gavana wetu wa vijana wetu wengi zaidi watakuwa hapa, wamesema Jabras Corner, watakuwa wanasomea hapo wapate ujuzi wa kutosha. Gavana wetu, najua kwa maneno mengi umefanya, lakini wacha nikushukuru hii mataa yetu tumekuja kuwasha siku ya leo. Witeithie imekuwa kwa giza kwa muda mrefu zaidi, lakini nimeona ni mzuri ukuje utupatie mwangaza wa kutosha. Hii ni kazi ama si kazi? Hii ni kazi ama si kazi? Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Ya mwisho gavana, because sitaki kuongea maneno mingi, najua kuna shughuli mingi, ni makazi mingi umetenda, mpaka drainage umefanya. Tuko na shida moja kidogo gavana wetu, na shida yetu ni ya barabara. Na hawa watu gavana, because wanajua, wengi wao wanajua zaidi. Ulinipatia hii nafasi ukiwa na Mucheke, mkaniambia nikuwe the chairman of the roads in Kiambu County, lakini saa hii unaniuliza hii kiti ya chair ndio ũrakirehe tuone kiria matunda makio thĩinĩ wa Witeithie. So mimi nakuuliza gavana wangu na gavana wangu ambaye nampenda, matawa kiria barabara ici citũ gavana witũ o make sure nĩ cianyoroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Na nikimalizia gavana, tunataka hii barabara ya kutoka hapa Witeithie izunguke mpaka kule kwingine. Najua uko na uwezo, na siku iwekwe lami. Na siku ya ni ya jana, wacha nimweleze, gavana wetu ni chairman wa barabara in the Council of Governors. Na siku ya jana niliona kwa mitandao, hata nyinyi mlijionea kwa mtandao, ameenda amejitetea, ametutetea hizi pesa ambazo ndio kwa national government zirudi chini mpaka huku kwa county government. Na reke ndĩmwĩre ũhoro ũyũ ta chairman wa barabara wa Kiambu, kuma rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa thirikari ĩno from 2022 up to now, tunafaa kupatiwa zaidi ya bilioni 1 na national government. Nataka nimulike hii kamera kwa hiyo watu wasikie mzuri. Tunafaa tukua tumepatiwa zaidi wa 1 billion in Kiambu County. The only amount of money we have received so far, it is 118 million. Hiyo ni peanut watu wetu.
Tunaomba serikali kuu hii pesa ambayo ni ya barabara zetu ya fuel levy uweze kurudisha chini mpaka kwa county level, ili watu wetu wapate manufaa ya hizi pesa. Nĩmũkwenda kana mũtikwenda ũguo? Nĩmũkwenda kana mũtikwenda ũguo? Ya mwisho nikimalizia, watu wengu, huyu mzee amesumbuliwa ya kutosha, amesumbuliwa ya kutosha. Jeshi mwekuo, mwekuo andũ aitũ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya kĩ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Na ambaye huyu mzee amesumbuliwa, amesumbuliwa kwa sababu ya kutetea watu wa Kiambu. Tulieni kidogo. Anasumbuliwa kwa sababu ya kutetea watu wa Kiambu. Hiyo kazi yote nimemtajia, na Mucheke akisimama hapa atasema hiyo kazi ni mingi mno zaidi. Lakini mtu anafanya kazi katika Kiambu ndiye anasumbuliwa. Tunajiuliza kama watu wa Kiambu na ama watu wa Witeithie ama Juja, mundu aruta wira niguo arihuragwo? Nĩ mũkwenda ũguo maruta wĩra ahũragwo? Nionyeshere kwa ishara ya mkono, tuwezi itikia kitu kama hiyo. Ndonire akĩhũrwo nginya nyũmba ciake akĩte makĩria mĩaka 40 akĩhũrĩrwo. Arahũrĩrwo nĩkĩ? Nĩ kwenda andũ aitũ a Kiambu, nĩ kwenda andũ aitũ a Witeithie. Ũcio wĩiru tũraigua ũroto. Na ya mwisho nikimalizia, niko na jamaa kwa hapa anaitwa Mucheke. Juzi mlisikia, mnatambua Mucheke? Juzi nilisikia ameenda Kikuyu kufanya kazi ambayo nyinyi wenyewe mtumpatia. Muthuri ucio arathire kuria ahũrwo na ihiga endaga kũragwo, na nĩ mũrona ũrĩa ahana haha ũguo. Niĩ ndĩraũria kĩũria kĩmwe, kwa mũthuri ũyũ na ngari yake nĩwe atwarithia ngari yake ũmũthĩ ũyũ angĩrĩ kĩimba, angĩrĩ kĩimba. Na tũrauga aga nĩ kana gaitũ ga gũkũ gwitũ. Kwani mtu wa Juja akiinuka ni shida? Nĩ thĩna mũndũ agiũkĩra. Njamba ĩno tũra tũmĩsupport gĩtĩ kĩa MP coming 2027. Tutampigia kura, tuko na yeye. Na ya mwisho zaidi, andũ aitũ nĩ tũgebĩra, nĩ tũrebĩra. Gavana, karibu sana. Sasa wacha nikuwe nafasi hii because najua gavana ako na time kidogo mno. Tumeshamwambia mashida zetu na amenena mingi ya barabara na najua hiyo na Jobs Corner tutapanga after hapa. So wacha chukue nafasi hii tukaribishe gavana wetu kwa makofi. Shangilieni.
Weka makofi ya juu kidogo, hivyo hivyo hivyo. Haya. Weka makofi ya juu. Haya. Weka makofi ya juu kidogo hivyo sasa kidogo. Weka kichwa, kichwa kidogo hivi. Kichwa. Weka kichwa hivyo. Wewe. Haya.
Asante DJ, asante DJ, asante. Wana Witeithie hoye! Wana Witeithie hoye! Wana Witeithie mpo? Haya, tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu kila mahali ambapo mtu hapo. Asante, asante. Mliokuo mnajikaza tu, bado mmesimama imara, mumekaa gangari. Mna wasiwasi ama hamna wasiwasi nyinyi? Nyinyi ni watu wa uoga ama nyinyi ni watu wa kusimama imara? Sasa niwaambie kwa njia fupi sana. Mnajua wakati mumenipa kazi ya kuwa gavana wa Kiambu, nilisema tunabadilisha njia hii kaunti ya Kiambu na tupate heshima mara ya pili. Ama namna gani jamani? Na nikasema mali ya mwananchi ni mali ya mwananchi. Ama namna gani? Nikasema watu tukichaguliwa pamoja, msifikirie mumechaguliwa na kupata nafasi ya kwenda kupora wananchi. Ama namna gani?
Na nikasema haswa kwanza hapa Kiambu tutaanza na mfano. Na ndio mimi nikasema sitaki kupendwa. Na sitaki kuwa ati ninaambiwa mimi ni mzuri ama namna gani. Nikasema wacha mimi niambiwe ni mtendakazi ya wananchi na ninasimama imara na mimi ni mtu wa ukweli. Hiyo inanitosha. Ama namna gani jameni? Sasa hiyo mambo mnasikia mingi ati ya vita Wamatangi amepigwa, ni kweli nimetandikwa kweli kweli, lakini hata mimi nimesema nitasimama imara. Ama namna gani? Niwaulize kama watu wa kule Afrika Kusini Mandela hangesimama imara wangepata uhuru siku ya leo? Hata nyinyi watu wa Kenya, kama wale washujaa wetu wa mbeleni hawangesimama imara na ukweli, tungepata uhuru hata siku ya leo? Ndio mimi nikasema nitasimama na ukweli wa mwananchi wetu. So saa zingine mkisikia vita iko huku, Wamatangi amekujiwa asubuhi, Wamatangi amepigiwa risasi, mpaka hata siku hizi wanatupa risasi mpaka kwa nyumba yangu. Wamatangi amebomolewa biashara zake zote, yote ni sawa. Nilisema hizo biashara zimebomolewa, Mwenyezi Mungu atarudisha. Ama namna gani jamani? Yes. Ile kitu nilisema kama kiongozi wa Kiambu ambaye mumpatia kazi, nitafanya kazi nikitumia akili na kujua ile shida yenye tuko nayo. Kwa vile mimi nikijifanya mjinga wa kwenda kupanda malori kila saa nikiwa napiga siasa na watu wangu, hata wako na jaa mpaka ya tumbo. Ama namna gani jameni? Ukiangalia mpaka hata watoto, mzazi unamwambia mtoto anatafutiwa basari ni aibu, kwa vile watoto ni wengi kushinda basari ile inaambiwa iko. Ama namna gani? Angalia hapa Witeithie. Hapa Witeithie mimi nilitumana last year, nikatuma huyu anaitwa huyu MD wa kule Thiwasco. Nikamwambia tengeneza drainage. Hata kama anatengeneza drainage siku ya leo, nikifika hapa bado ni shida, kule maji imejaa huko, watu hawezi kupita. Ama namna gani jameni? Angalia barabara za hapa Witeithie, barabara za wenyewe. Unauliza sasa hawa wananchi kweli, hata kama wewe hutumia akili kwa njia nzuri, utakujaje kufikiri vile utapora hawa badala ya kuwasaidia? Hata barabara ya kupita na mguu hamna. Ama namna gani jameni? Hapa ati watu wote sasa transport ya Witeithie ni boda boda peke yake. Ama namna gani? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Hata isipokuwa hii mataa sasa nimeanza kuweka weka hii mataa, tunaweka kidogo kidogo, na sasa nataka kwanza niambie hawa wenye tumeweka nao mataa. Nimeona hiyo laini yenye muweka mataa kwenda hivyo mpaka Mweveri, tusikizane, hata laini ya ingine ya juu tuongeze mataa. Ndio hii mahali ikuwe sawa sawa. Tuhama tutowe teithie. Hapa tutaweka mataa tuhakikisha kwamba kwa kila kona kwa hii Witeithie. Ikiwa unapita unapita kama kuna mwangaza. Mambo ya barabara mimi nitasuluhisha. Tuhamado itu. Sasa nyinyi mnasimama na sisi ama hamsimami na sisi? Mtasimama na sisi? Tusimame imara. Wamatangi alifanya makosa akiambia watu ya kwamba shamba ya wanakiambu ni ya wanakiambu. Nikaambia hawa watu wenye wamechaguliwa, ukichaguliwa toa pesa yako kwa mfuko, nunua shamba yako, wachana na wananchi. Ama namna gani jameni? Yes. Hapa hii Witeithie mimi nimesumbuka hapa, nimekuja hapa usiku nikitafuta mahali ya kuwajengea hospitali. Imebidi tumetembea mpaka huko juu kabisa kutafuta kiwanja ya kujenga hospitali. Bado ito. Na sasa ndio nataka nimwambie huyu Mweveri vile tulisikilizana, hiyo hospitali hapa yenye tulisema hapa juu lazima tutajenga hiyo hospitali. Ndio mwegosio. Hiyo kwa hospitali tunajenga hapa, hiyo huko Nyashava tumejenga. Hapa mumesikia madarasa. Madarasa mimi nimejenga hapa kwa kila shule, shule 8 nimemaliza kujenga madarasa sasa za ECD. Na sasa nilisema mpaka hata ile ng'ambo ingine ya Witeithie huko tutajenga huko Kiahuria. Nikasema hapa hizi barabara kwanza kuna watu wa soko hapa wamelia sana. Ukienda hiyo soko ni sawasawa mahali ya kukaa mbuzi ama namna gani jameni? Na hiyo sio heshima. Ndio sasa mimi nimesema nitasimama na huo msimamo wangu hata kama sipendwi ama nimependwa, mpaka tuhakikisha kwamba hii kaunti yetu imebadilika. Kana nyinyi mrenda hata adwa Witeithie. Hivyo ndio mnataka. Ya, kwanza sasa hii barabara tutahakikisha kwamba ututu barabara yote nimesema kutoka siku ya leo, from today. Nimesema kutoka siku ya leo walete hiyo malori hapa, walete ma contractor wetu hapa na Mweveri ashikilie ndio hiyo kazi ianze. Tuko pamoja jameni? Hii kitu mnasema nikanyange, si mtaniangusha naye.
Wewe funga hiyo mavuli wewe saitani.
Eh? Nyinyi mko sawa ama mnataka kuniangusha bwana? Mumetumwa ama mjatumwa nyinyi? Unajua siku hizi mimi nakaa kama ninajipanga jipanga kwa vile sasa kila mahali nikienda napata nimepangiwa.
Sasa umeona huyu Mucheke huyu, mnajua yeye ni majority leader wa county assembly hapa, na nilimwambia ongea na ma MCA wetu ndio tubadilishe Kiambu, na wakati sasa tunafanya kazi pamoja. Tumeenda na huyu Mucheke kupeana basari ya watoto ambao wanataka kwenda shule. Kumaliza kupeana basari, huyu mtu amemngojea kama wamepangwa na mawe kwa gari yake na amelengwa kichwa, ndio akilimwa kichwa asiamuke tena. Huyu alikaa hospitali usiku mzima na asubuhi yake. Hata sasa tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa vile yeye mnajua ni kiongozi mzuri na shupavu huko kwa county assembly, iwe isiwe imemgonga mahali pabaya, ndio akae vile alikuanga zamani, jamaa timamu, ama namna gani jameni? Na tunawaambia hawa inywe ni mureonera hata na hiyo sio story, ni ukweli. Nyinyi mnaona mimi mwenyewe Wamatangi, hiyo mambo yote mnasikia napangiwa, marisasi kwa nyumba, kupigwa kwa biashara, kupelekewa makesi mpaka wamefunga akaunti zangu, ni kwa vile kuna mtu analeta anasimama governor. Na mpango yao nataka mjue ukweli. Kwa vile mpango yao ni kwa vile ikifika wakati huo wa kwenda kupiga kura, wakati ya campaign, wanataka Wamatangi wamemharibu, wamefunga account, wamempelekea makesi, wamefanya nini, ati ndio huyu mwingine akuje kama amepita. Na niĩ ndĩramera nĩ mwatheca kũmũ. Ĩĩ, tondũ na niĩ ndĩ survivor. Ĩĩ, na ngũma na ngũri, ngũikara ta cuma. Ĩĩ, hakuna mtu tutabembeleza kana ti andũ aitũ. Tumesema ya kwamba kazi ya wana Kiambu ifanyike kwa heshima. Mwana Kiambu ni mwana Kenya kama wana Kenya wengine, ama namna gani? Hawa watu wa kuchaguliwa, mimi niliwaambia jameni, sikilizeni, sikizeni nyinyi watu wa kuchaguliwa ambaye tumechaguliwa na nyinyi pamoja, hata hapa Kiambu tumechaguliwa pamoja na wengine, na ndio wanapanga hizo njama zote. Mliona huko usiku kwa mahali mimi nimejenga 40 years. 40 years. Mimi kazi yangu ya kwanza nilianza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikakaa nikajifundisha kazi ya mkono ya mjengo. Baada ya hiyo nimejifundisha kuuza magari, nauza gari moja na nalipewa 5,000, ninaweka kwa account. Nikaanza sasa kazi ya kuosha magari vizuri na nika expand. Baada ya hiyo hata ile kabiashara nimeweka ndogo ndogo hapo kwa hali na nilianzia 40 years. Wamekuja usiku moja na kubomoa kila kitu na ingine kuharibu na kubeba na maroli na kwenda kutupa huko Kibera. Na mimi nikasema yule Mungu alinipatia kwa hii mikono kavu atarudisha tena. Ama namna gani jameni? Yes. Mambo ya siasa mbovu, mimi sitapiga siasa mbovu. Watu wanataka mimi nianze kupiga story ya sijui huko huko, na mimi nasema ile story nitapiga ni story ya wana Kiambu. Tapiga story. Nikiona hawa watu wangu wameheshimiwa, watu wangu wamewachiliwa vitu zao, pesa zimekuja hapa, barabara zetu zinaundwa, kazi nyingine inafanya, mimi sitasema kitu kingine. Sasa hizo mimi nitaingia kwa campaign. Official time ya campaign imetambuliwa na katiba kuwa miezi 6 kabla ya uchaguzi. Hivyo ni kusema campaign inaanza next year mwezi wa 3. Sasa ni wakati wa kazi. Ama namna gani jameni? Lakini wacha niwaambie wana Witeithie mwire, andũ arĩa matarutaga wĩra, wale watu hawapendi kazi, wanajuanga kazi yao tu ni ile mdomo, mipango, sarakasi, ndio wanaendaga kuunda hizi vitu, ndio usimuulize alifanya kazi gani. Twamado itu. Watu wakikuja hapa muulize, yeye anasema anataka kiti ya mjumbe, anataka kiti ya governor, anataka kiti ya MCA, muulize hiyo miaka yote amekuwa wapi? Wamatangi, hata kabla hamjanichagua nilikuwa nimeenda nimetafuta magari ya kusaidia watu hapa, nikapeana magari hapa. Mimi hata kabla sijachaguliwa niliitwa Wamatangi kwa kusaidia wamama huku kila mahali kuwapatia matangi, ndio nikaitwa Wamatangi, na sikuwa nimechaguliwa. Hapa Witeithie, hata kwa hii kanisa hii kanisa iko hapa. Mimi nilifungua shule ya kufundisha watoto kompyuta hapa na nilianza mwaka wa 2009. Nimefanya hiyo kazi kwa kaunti mzima, nilianza kabla sijachaguliwa 2008, 2009. Niliweka mashule 44 kwa kaunti ya Kiambu ya kusomesha watoto ya watu wenye hawana nguvu, mambo ya kompyuta mpaka siku ya leo. Kwa hivyo mtu akikuja kusema hapa anataka kiti, muurie uturaga ku ama namna gani jameni, na tuonie kaundu karia wikite tuhama andu aitu. Kwa hivyo mimi, mnajua mimi kazi yangu inakuanga tu ni kuambia watu tukae kama watu wenye wako na hapa mzuri, ama namna gani? Niyo na ndimeraga hata mkisema ati Wamatangi ati hana maso, hana mafuta, hana nguvu. Sasa wewe fikiria hivyo, lakini ujue Wamatangi hapa ako sawa. Ama namna gani jameni?
Yes. Hii mataa mnaona nimeweka ya sola, hii mataa nimeweka inatuokolea milioni 700. Na mkumbukange nyinyi watu wa Witeithie, mimi ndio governor wa nne wa hii kaunti. Mmekuwa na magavana wengine watatu. Hawa walikuwa sawa kutoanga pesa yenu kulipa bili ya milioni 700 kwa mwaka kulipa stima. Mimi Wamatangi nimekuja nimekanusha hiyo yote na nikaweka council. Nikasema hii mataa tunaweka sasa, tunaweka ya sola ambayo mchana inakunywa jua, usiku inawaka na inajiwakisha yenyewe. Garantia ya miaka 10. Sasa hiyo pesa milioni 700 nimeweka kwa basari. Watu wanauliza Wamatangi alitoa wapi pesa za kuweka basari? Basari ya kaunti ya Kiambu niliongeza kutoka 1000. Sasa minimum ya basari Kiambu ni shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Nilisema mtoto wa single father, mtoto wa single mother, ule ako boarding, huyo guarantee tunapatia 10,000 akienda shule. Mtoto yatima ambaye hana baba na hana mama akienda shule, huyo mimi nasomesha mpaka amalize university. Tuko pamoja jameni? Tunaenda vizuri? Hii kaunti ya Kiambu tunaenda sawa? So mimi nataka niwaambie wana Witeithie na wana Juja ya kwamba mimi najua ile mwongozo nimechukua na ile kazi ambayo tumeweka kufanya hii kaunti yetu tutabadilisha. Tuhamwe andũ aitũ. Si nyinyi mtaniombea? Mtaweka Wamatangi kwa maombi. Hata hii vita mingi ikikuja, Mungu atuonekanie. Ama namna gani? Yes. Na niliambia watu waache haraka haraka ya kusema ati tunataka viti, tunataka viti. Ngojea, ngojea. Na msifikirie ati tukinyamaza sisi ni waoga. Hii maneno tunajua. Ama namna gani jameni? Tutakutana huko mbele. Bora kwanza ya kwamba kazi yetu ifanyike. Kwa vile tuko hapa na viongozi, muache sasa. Oh, yeah, sawa, sawa. No, watu hapa wananiambia niwakumbushe mimi nimewajengea hospitali ya level 4. Nyinyi mnajua nyinyi watu wa Witeithie, Juja Ward, Juja Sub County ambaye mimi nimepatia municipality ndio ile constituency iko na watu wengi number 3 Kenya mzima. Mnajua hivyo? Kenya mzima. Alafu mumekaa karibu miaka 14 bila hospitali ya level 4. Mtu wote wa Juja akitaka kutibiwa ugonjwa kubwa ni Thika ama Ruiru ama namna gani? Kimani Wamatangi amekuja na roho ile ya kazi. Na nimeenda pale ile ilikuwa inaitwa Gachororo Dispensary. Saa hizi ukienda Gachororo ni hospitali mzima ya 200 bed ambayo tunaita level 4. Iko na theater mbili. Iko na mahali ya kutibu kila kitu. Na hiyo sasa ndio hospitali ya Juja. Nyinyi wana Juja mjue kutoka zamani mlikuwa mumewekwa mnabebwa mgongo na Thika. Pesa ikipeanwa ile ilikuwa inapeanwa ya World Bank, nyinyi mlikuwa mnagawiwa na Thika mpaka Wamatangi akakuja. Mimi ndio nimetengeneza Juja ikakuwa sasa ni municipality. Kila mwaka sasa tunapewa 250 million kama Thika ya kutumia hapa kuanzia mwaka huu. Sasa hii mambo ya tubarabara, mambo ya kungojea pesa imetumika Thika imebaki ngapi, tumemalizana naye. Na tuko na municipal manager hapa anaitwa Muraya. Huyu ako hapa. Nikamwambia tupange kazi hapa. Nĩtũthiĩte wega. Mwena wa Matangi nĩ mũkũrũgama na ithuĩ nginya tũrĩkie wĩra na tũtobore. Nĩ mũretigĩra? Nĩ mũrona Wamatangi ta ahũthĩraga haha wega? Kaunti nĩ ĩrathiĩ wega? Roho nĩ mwega ũcio? Tũraiga roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Ĩĩ, na nĩ megũtũtambũra kana tiguo? Ĩĩ, tondũ tũgũtiga twamũheithia gĩtĩo na nĩ njũĩ nĩ mũgatuongerera wĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 tũrĩkĩrĩrie wega, kana tiguo? Kwa hivyo sasa hapa huyu ni Mucheke. Mucheke ndiye anaongeanga sana, lakini sasa hatujui kama akiongea sana anaweza kuongea sana aanguke vile aligongwa na jiwe. So leo tunamfanya introduction aseme jina tu, alafu wengine tutaleta nini. Wewe kanyanga hapa tu kwanza, lakini shikilia Mucheke vizuri asianguke. Haya.
Haya, kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Wakahĩ no anga ahikaga. Tiga ona nĩ gavana ũranjiguĩra tha mũno rĩ. Wakahĩ nĩ ahikaga. Ona mangũtha gũkũ kanua no makĩngũtha hakiri. Nĩ mũrona ta tũtwarithĩtie kaunti itũ wega? Ũhoro wa mwĩberi gũkũ no mwega? Twĩke ũguo guoko kwa mwĩberi, kwa mwĩberi, kwa mwĩberi, kwa mwĩberi. Thengiũ mũno. Niĩ kĩrĩa nguga no kaũndũ kahũthũ mũno. Andũ a Witeithie nĩ tũmwendete. Na gavana, kĩndũ kĩmwe ingĩenda gũkũ tũtanauma nĩ atĩ tũkĩruta mwanake ũmwe Jobless Corner, ona mwanake ũyũ wĩtagwo Edu, onake tũmũhe wĩra.
Nĩ mũkwenda ũguo andũ a Witeithie? Nĩ mũkwenda mwanake ũyũ tũmũhe wĩra? Ithe ti mwanake mwega? Nĩ mũkwenda kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ timu ya gavana? Thengio gavana, mwanake ũcio nĩ mwanake mwega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũmwĩra nĩ kaũndũ kamwe. Niĩ ndikaiguĩrwo tha mũno tondũ wĩra ũrĩa ũratũmire ndutwo ningwo gũkũ ndĩragũthĩirwo wĩra wa andũ a Kiambu. Na mũndũ ũgwĩtwo, niĩ kĩndũ kĩmwe itendete, niĩ ndiendete maheni na ndiendete twarie ta tũtaramenya nũ ũrangũthithirie. Ithuĩ nĩ njũĩ nũ ũrabangĩire na etagwo Kimani wa Ichung'wa, nĩwe ũrabangĩire kũrĩa Gĩkũyũ. No kĩrĩa ngwenda twĩre Kimani wa Ichung'wa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya gũbanga anake a kũhũrana. No ngũkwĩra mũndũ wĩna monopoly, no ngoka mũndũ ta na andũ angĩbangĩra akũhũra ũrĩa ũngĩ athiĩ ũguo okĩte, no amenye ĩno Kiambu nĩ nene kũmũcinda, na Kiambu ĩno no ĩgũkomborwo, Kiambu ĩno no ĩkũrutwo thĩna-inĩ. Korwo nĩ endete Kiambu ũguo augaga nĩ endete Kiambu, bara iria atwarĩte Gĩkũyũ cingĩrĩ nginya gũkũ Juja. Nĩ ũhoro wa ma kana nĩ maheni? No bara ciothe aratharire aratwara kwao Gĩkũyũ, kaba ngiraci ĩrehete imwe gũkũ gwitũ Juja. Koguo atigane na ithuĩ andũ a Juja, ona mũndũ ũngĩtwĩrĩra ta andũ a Juja atigane na ithuĩ, tondũ kĩrĩa kĩramũthumbũra mũno hakiri nĩ kuona atĩ niĩ nĩhotete gũtwarithia mbunge ĩno itũ, na nĩ aramenya andũ a gũkũ gwitũ Juja no makũndeithĩrĩria na kura cia kũndwara mbunge. Rĩu nĩ aretigĩra ndĩmũkore kũrĩa mbunge, tondũ niĩ ndigathiaga kũmuoera moko igũrũ. Niĩ nĩoĩ ngamwĩra ngaragia ũhoro gĩcaũ ũrĩa eragwo. Nĩ tũranyitana andũ aitũ? Koguo twĩre mũndũ Kimani wa Ichung'wa achunge saa na atigane na andũ a gũkũ gwitũ Juja, achane na watu wa Juja wafanye kazi yao. Ngiuga ũguo ndĩrenda MCAs makorwo makuhĩrĩria haha, na MCAs ya Kiambu nĩ andũ a bata mũno. Aya maregire mirioni 100 atĩ nĩgetha mehutie gavana Wamatangi gĩtĩ-inĩ. Nĩ mwendete MCA ya Kiambu? Nĩ muonaga nĩ marĩ mũtwe mwega? Nĩ mũkenagio nĩ mwĩberi ũyũ tondũ mwĩberi wanyu nĩ arĩ mũtwe mwega? Na MCAs arĩa angĩ othe a gũkũ Juja a Kiambu nĩ andũ ega na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũgacokio itĩ-inĩ. Nĩ tũrarĩkanĩra ũguo andũ aitũ? Nĩ njũĩ me kũrĩa amwe, nĩ njũĩ matihota ũguo moko igũrũ. Harĩa twĩna mheshimiwa Cogi e kũrĩa, oya moko tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa wa Ting'ang'a wĩtagwo Napoleon, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa wa Kiambu taũni etagwo Cogi, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa we moko igũrũ arĩa mheshimiwa nguone. Na twĩna mheshimiwa wĩtagwo Zack wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩũ Gĩthũrai, makobi. Haha twĩna mheshimiwa wĩtagwo Komothai wĩtagwo Wanyũtũ. Twĩna mheshimiwa wĩtagwo Mwangi wa Mĩbira wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mang'u, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa Zipi haha thutha wa kũrĩa Ting'ang'a, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, makobi kwake. Tuko na mheshimiwa hapa anaitwa Teacher, tunamuita Wangoi, tumpigie makofi wa kuma Kiambaa. Twĩna mheshimiwa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rĩabai ũgwĩtwo Hezron, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa Teacher Alice nĩ ũcio, tũmũhũrĩre makobi. Tuko na mheshimiwa Muhenja wa kutoka Githurai ndio huyu. Tuko na mheshimiwa Wanjiku wa kutoka Kiambaa, makofi. Tuko na Mose kutoka Githobokoni ndio huyo. Tuko na Gladys Wambui kutoka Kikuyu kũrĩa kwa mũthuri Ororo, makobi. Twĩna mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Juliana, makobi. Twĩna mheshimiwa Winnie haha, tũmũhũrĩre makobi. Tuko na mheshimiwa Mboro wa kutoka pale Kamenu. Ũgithĩ ti jirani witũ haha? Ithuĩ mũtiendete Mboro ũyũ? Ithuĩ mũtiendete Mboro wa Kamenu? Ũyũ nĩwe marahenanagia mĩkora ĩyo, maraugaga atĩ ndĩrahũragwo nĩ Mbũrũ tondũ wa 10,000. Matirĩ handabu marohe nda magĩcũnga. Nĩ mwendete MC ya Kiambu? Tũtikĩmahũrĩre makobi. Harambee! Kazi ndio hiyo. Gavana Wamatangi nĩ atũteithĩtie ta andũ a Juja, na gavana nĩ njũĩ ndũgatũconorithia. Bara iria ciothe tũtarĩkĩtie, gavana nĩ njũĩ nĩ ũroka tũcirĩkie. Na njĩre ambunge aitũ, tondũ mwĩberi nĩ agweta ũhoro ũcio, mbeca citũ iria mũrarega nacio, zile barabara ambazo mnakataa nazo pesa ya fuel levy bilioni 1 ya Kiambu lazima mlete, na nigetha tuhote kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra. Tũmere ũguo kana tũtigane nao? Nĩ mũkũhũra gavana Wamatangi? Ndĩrenda kuona ũguo moko igũrũ. Andũ marahũra gavana Wamatangi, gavana Wamatangi, andũ marahũra mwĩberi, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Asante sana. Nĩ njũĩ niĩ nĩ ngwĩra matũũra-inĩ na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Niĩ ta MCA wa Karimoni, niĩ ndĩramuoya gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Juja. Andũ nĩ maretiga gũthiĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro gwĩka benchmarking, mokage gũkũ Juja hĩndĩ ĩrĩa ndĩkorwo ndĩ mũmbunge wanyu. Ngai wa muoyo amũrathime na mwende. Nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni sana.
Haya, sawa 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 sawa, huo ndio msheke. Haya, sawa, coke tulikanire sasa. Si unajua noka tukirigaine tugwatie matawa maya, niwaambie hizi taa mnaona nakuja kuwakisha hii taa, wana Witeithie mchunge hii mataa ni yenu. Tuhamo andu itu, hii mataa haihitaji fundi kukuja kuwakisha jioni ama kuzima asubuhi. Tuhamo andu itu, hii taa inajiwasha alafu inajizima. Saa 1 kasorobo inawaka. Saa 11:30 inazima. Tuko pamoja jamani? Saa 12:30. Kwa hivyo hii taa nyinyi mchunge, na mkiona mtu anapanda juu teremsha chini. Ama namna gani jamani? Tuhamwe mucunge matawa ni manyu nigetha njuke ndimuongerere mangi. Hiyo tu barabara vile wamesema, hiyo barabara yote nitatengeneza. Hali ya thoko-inĩ ndaiga barabara yanjie gũthondekwo ũmũthĩ, sio kesho. Nimewambia waanze leo kutoka saa 10 waanze kuunda hiyo barabara yote na waweke hiyo drainage. Huyu MD wa Thiwasco nimemwambia awe hapa, wasimame hapo mpaka wahakikisha kwamba drainage hapa yote imekuwa mzuri. Ndio ndumwegado itu. Ni hatutaki hiyo aibu, hata kama tuko na shida ni sawa, tunakubali, lakini kuna ingine tunaweza kujitoa, ama namna gani jameni? Ni ndio na niĩ githĩ na mutira na mathina. Hapa kuna jamaa mmoja anaitwa Mburu. Huyu Mburu ni jirani yenu ng'ambo hii, ukivuka hapo unaenda kwake. Haya, Mburu salamu peke yake, na haya kugaithania tu, salimia watu Mburu.
Asante sana.
Haya ni mrefu.
Asante sana Your Excellency the Governor. Wanawiteithie hoye! Wanawiteithie hoye! Salimia mwenzako umwambie amesalimiwa na Mburu wa Kamenu. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Witeithie, Wamatangi ametosha ama hatoshi? Wamatangi ametosha ama hatoshi? Ai, lakini nyinyi watu wa Witeithie, si niliambiwa mko na gavana mwingine? Hamna gavana mwingine? Nyinyi ni watu wa Wamatangi. Huyu Wamatangi anakimbizwa ni yeye mnataka. Huyu Wamatangi ambaye wanadharau ni yeye anataka. Sisi hapa Kiambu tumesema hatununui uoga. Nĩguo kana tiguo? Mũkĩrora Wamatangi ithe ti cuma. Ũyũ ahana cuma ya gũthegetha kana ya gũthegethwo? Ũyũ ithe ti cuma ya gũthegetha? Sisi tunaambia hawa magavana wanatembea hapa Kiambu magĩũkaga na mũcere na mboco. Ithuĩ tũraiga gavana oke na maendeleo. Nĩguo kana tiguo? Haya basi, wacha niwaonyeshe vile tunasalimiana hapa Kiambu. The gavana ndarĩ haha. Nĩ mũkũnyuĩte cai? Ĩranji nĩ mũkũrĩte? Huyu gavana anakaa kushindwa kuwapanga. Si huyu ni baba ya kaunti na si tunampenda? Nikisema harambee unaniambia Wamatangi. Nikisema harambee tena unaniambia tano tena. Nĩguo kana tiguo? Si huyu mjamaa tunampea miaka 5? Na mheshimiwa Mwiferi yako aje? Mwiferi yako aje? Haya basi, wacha tusalimiane. Harambee! Tumesema harambee ya mbere ni Wamatangi. Na ithuĩ tũtiigane tũrarĩa ranji ya Wamatangi. Ndaiga harambee ya kerĩ ũkanjĩra tano tena. Si gavana tunampea tano tena? Na Mwiferi tunampea tano tena. Na Mucheke tunampea MP. Haya basi, harambee! Harambee! Tano tena.
Haya, asante, asante Mheshimiwa Mburu. Haya, wapi huyu mwenye kupanga maneno akuja hapa? Wapi kuja, kuja, simama hapa juu.
Yes.
Ndio useme kama watu wanakuona.
Good, good, good. Naomba tusikizane kidogo. Tusikizane, mko sawa? Tuelewane. Kwanza tukimaliza tutajua vijana na wazee mahali wataenda na wamama, si ndio? Si mambo iko sawa? Lakini tutafuatana pamoja, si ndio? Mkisikia tumesema tunasema sisi wote 10, 9 mpaka 1, sawa? Tukiwa tumeangalia wapi? Itakuwa imewaka. Mko ready? Tufuatane barekane. Aya, 7. Aya. Wapi makofi ya juu? Weka makofi ya juu. Aya. Ndio kwa cheza. Cheza ndio hiyo. Cheza. Aya. Aya ndio hiyo. Eni.
DJ kidogo. DJ, asante. Asante, tuko sawa, tuko sawa. Ndio tupangane, si ndio? Tunasema roho ndio hiyo, na nyinyi mnaangalia mahali taa imewaka, si ndio? Kazi ndio hiyo, ndio. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Nilikuwa naomba, mnaniona, si ndio? Naomba vijana wote na wazee, vijana wote na wazee, mnaniona? Sasa tunaenda pale juu, Lio ako wapi? Endeni pale, kuna kajia na mwende tupo, usiende haraka. Twende pale juu, kuna njia tutaingia hapo, tubaki na wamama. Kujani vijana na wazee, laini ni mbili pale juu, endeni pale juu, laini ya wazee na ya vijana. Wacha kusukuma mtu, tuna nafasi, usiende haraka, wacha kukimbia. Korido, kuna korido iko hapo, kuna ile korido iko hapo, Rio ako hapo, kuna korido iko pale juu kabisa, kuna korido iko hapo, muingie hapo ndani. Kuna korido iko pale, nibaki na wamama. Wamama pia nyinyi nitapatia laini saa hii, tugoje vijana waende na wazee. Kuna korido iko pale juu, kuna korido iko pale juu, kuna korido iko pale juu, twende hapo juu kabisa. Rio, enda na hao vijana tafadhali. Nani, endeni hapo, mweke hao watu kwa laini. Enda hapo, endeni muwapeleke huko kwa hiyo korido. Ndio nibaki na wamama. Yes.
Mungu awabariki, awatende vyema.
Twende, twende huko juu. Twende, twende, twende pale. Wamama tunapatia njia saa hii, usijali. Twende, twende. Twende, twende, twende huko juu, vijana wote na wazee. Kuna korido iko hapo, muingie hapo ndani. Kuna korido iko hapo juu, endeni vijana na wazee, twende pale juu. Twende, twende, twende tu pole pole. Vijana wakuja wote. Twende, twende. Vijana kujeni hapa juu. Na wazee kuna korido iko pale juu. Kuna ile korido, twendeni pale juu. Nibaki na wamama. Twendeni hapo, endeni hapo juu. Twende, twende, twende. Enda tu pole pole. Twende tu pole pole. Ndio hiyo.
Matendo yanasema, kuanzia watoto, mahadikani hadi kilimo, hadi kilimo. Roho ndo hiyo, pesa zikapanda bila kulipa, bila kulipa.
Yes. Waende huko. Twende vijana huko juu, huko juu, huko juu, twende huko. Kuna mahali kuna korido, twendeni tuingie hapo juu. Ngoja kidogo wamama. Ni wale.